Hali ndiyo hiyo, siku 6 tu baada ya wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Meru. Kisa na maana, maslahi yao bado hayajazingatiwa. Wauguzi hao waliandamana kutoka hospitali ya rufaa ya Meru hadi afisini ya kaunti ya Meru, lakini matakwa yao hayakutimizwa baada ya lango la kuingia kwenye afisi ya gavana wa kaunti hiyo kufungwa.
Isiolo is crying. Yes? If you go to Kerua, last night there was a patient who could not be admitted there because they didn't have 20K in cash. They are not taking even NHIF. They are taking cash fluid because they don't want that big flow which is there. That's the only way they are doing. Patients are going to Chogoria. So our question is, where are our leaders? Not
Wakiongozwa na viongozi wa muungano wa wauguzi, walishinikiza kuonana na gavana wa Meru.
So I'm telling the media to request the office of the governor, together with our minister, together with our chief of staff, to come and end the strike, do a dialogue with the people of Meru County health workers for us to end the strike.
Aidha, mambo yalienda mrama wakati pale watu wasiojulikana walipowashambulia wauguzi hao. Mbunge wa Tigania Mashariki Mpuru Aburi na mwenzake wa Tigania Magharibi David Karithi walikosoa kitendo hicho, huku wakihimiza serikali kuu kuingilia kati ili suala hilo litatuliwe kwa haraka. Teddy Oyeng, K24 Mashinani.